Endelea. Tukilitizamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu
Mungu mkuu anakufa, anatoa nafsi yake. Mungu mkuu anakufa msalabani.
ili atukomboe na maasi yote.
Kufa kwake Mungu msalabani, sisi tunakombolewa. Mungu mkuu anajiua. Nyie nakuulizeni katika somo langu kama mnanielewa, hili gugu ngano hiyo, na kama mtacha ngano mkachukua magugu kama yale, mtaangamia. Ndio tunakuhamini mstoki. Ni kweli, ni nyimbo nzuri kabisa. Kweli ni huzuni kwa kifo chake Bwana Yesu alipowambwa pale mtini. Mungu anawambwa. Alisema moyoni, namaliza kazi kwa huzuni. Mungu anaona huzuni kufa. Akalia kwa huzuni hata mwisho alikufa pale juu msalabani, akakata roho kwa huzuni. Alilia moyoni. We akilia moyoni Mungu utajua. Tumswalieni mtume wa Islamu, tumswalieni mtume. Bado takbir, bado takbir. Hayo ni magugu katikati ya ngano. Kwa hiyo Waislamu tunavyovitoa vitu kama hivi vya elimu kabisa na ni maandiko kabisa, tunayachambua ili akili ikupate. Paulo kapanda magugu katikati ya ngano, Yesu kapanda mbegu njema. Sasa vitu viwili hivi anajua kutofautisha ni Muislamu. Muislamu ndio anajua kutofautisha kwamba huyu ni Paulo kapanda magugu katikati ya ngano, na imani hii imesambazwa duniani na cheo chake kinarisishwa, kinaitwa Papa John Paulo wa pili. Papa John Paulo wa pili. Huyu Mfaransa aitwe Paulo, mwingine nayo Paulo, mwingine nayo Paulo. Kumbe wanaendeleza magugu yao. Tumswalieni mtume wa Uislamu. Na ili mlielewe hili, kuyafikisha haya, muhadhara ndio utakupeni picha. Kumbe kuna maneno ya Injili ambaye ndiye mbegu njema, na kuna maneno yasiyokuwa ya Injili ambaye ni magugu yaliyopandwa katikati ya ngano. Sasa tunapoambieni ili muelewe, kuna sababu, mazingira, na ukisoma yote kabisa, enyi wanadamu, mbona mnatanga tanga, hamjui kuwa kuna mchungaji moja anayetulinda katika maisha yetu. Mchungaji huyo ni Yesu. Sikiliza neno lake upate uzima, usingoje ya dunia yatakuja pita. Ndugu yangu nakwambia, neno la uzima litadumu. Neno la Yesu ndio uzima, ndio mbegu, na wimbo wanaimba, lakini wanaliacha, wanaenda kwa Bwana Paulo. Kwa hiyo aliyepanda magugu, watu ndio wanafikiria kwamba atawapeleka peponi, kumbe kapanda magugu katikati ya ngano.
Tena kapanda magugu baada ya mauaji kuwaua watakatifu wa Bwana. Wanafunzi wa Yesu wameuawa na Paulo misikitini. Allahu akbar, Allahu akbar. Paulo kawaua wanafunzi wa Yesu na watakatifu wa Yesu misikitini, ambayo hiyo ndiyo aya kwa leo naweza nikasema kama ni hitimisho la aya, halafu kinachoendelea basi 26:9 Matendo ya Mitume. Aliyopanda magugu katikati ya ngano huyo.
Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti,
Yesu Paulo anakuja kumpinga moja kwa moja.
nami nikayafanya hayo Yerusalemu,
Paulo anasema nimeyafanya hayo ya kumpinga Yesu ndani ya Yerusalemu alipotoka Yesu.
niliyofunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza,
Watakatifu wa Bwana wote kamata, tia ndani.
nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani,
Na nimepewa amri na wakuu wa makuhani,
na walipouawa
watakatifu wote uwa.
nalitoa idhini yangu.
Paulo, nalitoa idhini yangu kuwaua watakatifu wa Bwana Yesu.
Na mara nyingi katika masinagogi yote walio
Na mara nyingi na watakatifu wenyewe nimewaadhibu ndani ya misinagogi, ambayo misikiti. Nimewaua Waislamu msikitini, uwa, piga, nikawasurutisha
kukufuru.
kukufuru. Maana yake nini? Nakuulizeni nyinyi, kukufuru maana yake nini? Na waua msikitini na wasurutisha kukufuru. Semeni Yesu ni Mungu, Maria mama wa. Wanatolewa kwenye mbegu ambaye ni ngano, wanapandikiziwa kufuru, magugu. Yewe jamani, ili somo hili jamani mwe, yani ili somo ukiwa carefully hapa utanitambua mimi naongea nini. Paulo anawaua watakatifu wa Bwana Yesu msikitini, na utakatifu mwanadamu anaupatia msikitini. Na Paulo anasema nawaua kwenye masinagogi na kuwatoa msikitini na nawasurutisha kukufuru. Yesu ni mwana wa Mungu na Maria ni mama wa Mungu. Kufuru hiyo, magugu katikati ya ngano. Kwa hiyo Waislamu hivi vitu mvielewe, na kama kuna Mkristo atakayepinga somo langu hili ama atakayeona hata huyu kaenda vibaya kidogo, basi namuomba mezani tufanye majadiliano na yeye. Ndio mimi nikatoka, ala, kumbe watakatifu wa Yesu na Yesu kaupatia msikitini. Paulo anawatoa watu msikitini, anawasurutisha kukufuru. Kusurutisha maana yake nini? Ndio nikatoka katika Ukristo, sio kwa kama pengine nimechanganyikiwa, nimetoka katika Ukristo. Kama kuna wimbo unasema njoo hima, njoo hima, njoo tumuombe Mungu wetu, njoo hima ndugu, njoo hima, njoo tumuombe Mungu wetu, njoo hima, njoo hima, njoo hima, njoo. Usichelewe Mkristo, bado hapo uliposhika sipo. Tumswalieni Mtume. Njoo muabudu Mungu mmoja. Hakuna Mungu isipokuwa ni mmoja tu. Sasa ukisema Yesu mwenyewe ni Mungu, gugu hilo la kufuru lililopandwa na Paulo. Na Paulo kawaua watakatifu wa Bwana Yesu msikitini, ndiyo akawasurutisha kukufuru. Ndiyo maana dunia nzima ya watu wa Ulaya wanapambana na Uislamu wa Middle East, pale walipotoka manabii, baina ya magugu na mbegu. Na Waislamu tunapowaambia ndugu zetu kama ndugu zetu, iteteeni mihadhara kwa nguvu zote mnazozijua, kwa mali na nafsi, Basi wengine wanatuona kama wanatudharau dharau. Wewe fikiria huyu mzungu, Taurati, Zaburi, Injili, Qurani, vyote vimeshuka Middle East, Mashariki ya Kati. Mzungu kavipataje? Magugu katikati ya somo refu hili nyinyi. Sasa nakuombeni kwanza, mnajua mmenielewa, lakini hii dini ina maslahi yake katika waumini wanaoisikiliza hii dini, kwamba Mungu anasema dini haiendi bila ya mali na nafsi. Na mihadhara sasa hivi imepungua kasi. Wakristo sasa hivi wanakuja juu kuitangaza imani yao, hawaoni haya. Hata kwenye basi mlokole anapiga kelele, Yesu ni Mungu, Yesu ndiyo njia, Yesu anaokoa, haleluya, power of Jesus. Au hamsikii? Na wanafanyia mikakati dunia nzima kuupakaza Uislamu ni ugaidi, kwa sababu ukitaka kumuua paka lazima umtafutie sababu. Magaidi wa Palestina wanaopigwa na kuonewa ndio magaidi. Waisraeli vibaraka wa Marekani si magaidi, wanautafutia sababu. Na Uislamu ni sawasawa na boya. Boya ukiliacha lielee kwenye bahari ndio mahala pake. Ukililazimisha nilizamishe chini, boya litakulazimisha wewe urudi juu. Sijui mmeelewa lakini hapo. Yaani Uislamu ukiuacha usiupige vita ndio mahala pake unakuwa. Na ukiulazimisha ukandamize urudi chini, utaulazimisha ukurudishe juu. Yaani ndio Uislamu ukiupiga vita ndio unakuwa kwa kasi, na usipoupiga vita unakuwa, ukiupiga vita ndio unakuwa zaidi, kwa sababu kila mmoja anaamka. Kule Uingereza au Marekani wanasilimu kila siku, kila siku 3,000 au 2,000 wanasilimu. Kwa nini? Wanaangalia hawa wa Afghanistani, mibomu yote ile ya Mwingereza, ya Mfaransa, Mjerumani hawaijali, kwani kitabu chao kimeandika nini? Basi Wamarekani wanachukua kile kitabu, wanasoma, wanauona ukweli, wanasilimu. Mpaka Uislamu unang'ara ndani ya Ulaya, ndani ya Spain, Ufaransa, Uingereza. Leo Waislamu wazungu wanasilimu kila siku. Sasa mzungu alioleta dini ya kisilimu, hawa wadogo wadogo. Sasa unajua Zanzibar kule Wakristo ni wachache. Lile kanisa pale la Bwana Mihayo lilioko pale Mkunazini, la Padri Shayo samani, Bwana Askofu Shayo, lina waumini 126. Siku ya kwanza wamesilimu 21, wamebaki wangapi? Siku ya pili 12. Siku ya tatu wanamtuma George Kizungutu, amri inatoka kwa Pengo, Imani Petro bila kumfukuza Zanzibar umekufa Ukristo. Sijui mmenielewa? Basi nilikuwa rais wa muda, nilikuwa sijaipanda katika maisha yangu helikopta, lakini siku hiyo nimepanda kwa helikopta chini ya ulinzi, narudishwa bara. Shayo anasema yani huyu mkimuacha Zanzibar sidhani kama nitabaki na Mkristo. Maana anachambua maandiko halafu watu wenye akili wanayafanyia kazi. Basi nachukuliwa mimi, amri inatolewa, narudishwa haki ya Mungu, narudishwa Morogoro. Jamani mimi nimezaliwa Ubungo Kibo, jamani babangu Petro Sisa, jamani hatuelewi, peleka Morogoro. Jamani Morogoro mimi simjui huko huko. Tumswalieni mtume wa Uislamu.
Sasa nyinyi ndio mlionisababisha mimi nitoke katika ukafiri, halafu nikasimama kulingania nini? Uislamu. Niwaombeni kwamba hii kazi mtusaidie sasa, ili tufikishe hili gurudumu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.